Wagombea wa viti tofauti katika chama cha DAP Kenya kaunti ya Busia wamemshutumu vikali mbunge wa Lugari Ayub Savula kufuatia matamshi yake aliyoyatoa katika hafla ya kisiasa kaunti ya Busia siku ya Jumapili. Mbunge huyo alimshutumu vikali gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kwa miundo msingi kaunti hiyo. Robert Malala na mengi.
Wakizungumza katika kijiji cha Ikapolok Teso Kaskazini baada ya kukutana na wafuasi wa chama hicho cha DAPK, mgombea mwenza wa kiti cha ugavana kupitia kwa chama hicho Tom Ipomai na mwaniaji wa kiti cha wanawake Evelyn Ikwi wamesema kwa matamshi ya Savula dhidi ya gavana Ojaamong yanatia doa udhabiti wa muungano wa Azimio la Umoja kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Si jambo la busara hata kidogo viongozi ambao wameheshimika kabisa katika nchi yetu kuja hapa Busia ni kuidhinisha kwamba wanakuja kutukana viongozi wetu. Mambo ambayo yalisemwa jana, matusi ambayo yalitamkwa jana na Bwana Savula ni mambo ambayo mtu yeyote ambaye ana maadili ya kijamii hastahili kusema mbele ya watu.
Baba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ana heshima zake. Matamshi ambayo yalitolewa jana hayawezi kuhusishwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunaambia wale viongozi waliotoka katika jimbo jirani wakija hapa Busia watupe heshima yetu, kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga lazima atakuwa rais wetu wa tano, na viongozi kama nyinyi ndio mnamharibia nafasi ya kuwa rais wetu wa tano.
Aidha, wamelaumu chama cha ODM kwa kutohusisha vyama vingine tanzu katika kampeni za Azimio la Umoja na badala yake kufanya kampeni za kukejeli viongozi wa Busia.
Kwanza haikuwa Azimio. Wale waliokuwa wakitembea jana ilikuwa ni ODM, si Azimio. Azimio iko na vyama zaidi ya 20. Na kama kweli kinara wa kampeni ya Azimio angetaka kutembea na vyama vyote vya Azimio, angetualika hata sisi watu wa DAP katika nini? Katika msafara huo. Tuko katika mrengo wa Azimio. Na mrengo wa Azimio ina vyama zaidi ya 20. Na sisi kama chama cha DAP tumeshirikishwa katika mrengo huo wa Azimio, lakini hatujahusishwa hata kidogo.
Sisi wote tuko ndani ya Azimio. Sisi wote tunapigania kupata Baba Raila Amolo Odinga kama rais wetu wa tano. Na tuna hasira sana kwa yale matamshi ambayo yalitolewa,
Wakati huo huo, wameelezea kuhofia kuwa huenda matamshi yaliyosemwa na Savula dhidi ya gavana Ojaamong yakaathiri uwezekano wa Raila Odinga kushinda katika uchaguzi mkuu ujao.
kwa sababu matamshi haya hayatujengi kama Azimio, yanatubomoa. Na tunasema hivi, ndiyo Baba Raila Amolo Odinga apate kura zake, lazima vyama vyote ambavyo viko ndani ya Azimio viweze kuwa na togetherness. Sisi wote tunapigania kupata Baba Raila Amolo Odinga kama rais wetu wa tano.
Akiwa kwenye ziara ya kampeni ya Azimio katika eneo la Teso, kaunti ya Busia, chini ya uongozi wa gavana kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, mbunge wa Lugari Ayub Savula alitoa matamshi ya kumkashifu gavana kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kutokana na uamuzi wake wa kuwania kiti cha ubunge cha Teso Kusini, huku akidai kuwa amesajili maendeleo duni kama gavana.
Na mimi nimekuja kuona nyumbani kwa gavana Ojaamong. Hapa ni kwake. Mwambie shame on you. Mwambie shame on you. Njia ya kuingia kwa Ojaamong hakuna barabara. Miaka 10 hakuna lami. Huyo mtu aende nyumbani. Aende wapi? Wewe huwezi kuwa gavana alafu unarudi unakaa kwa mti chini unasema unataka kurudi kuwa MP. Kwani unataka kuwa chairman Ndiguru? Huyo mtu apotea kwende. Nyumbani. Ukitoka kwa MP sasa utaenda kusoma MCA.
Nione salamu za baba,
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nione.